Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15, ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa. Kwa hiyo wafanyakazi wasitumike kwa masilahi ya watu fulani.